Sasa naapa hakuna miungu ntaamini.
Kuna sauti moja iliyotoka kwenye vilima vya mashariki ya Afrika, sauti iliyopitia machungu ya taifa lililolia damu, sauti iliyozaliwa kijijini Cyangugu, ikalelewa Goma, ikakuwa Butare na kuingia mjini Kigali.
Nina uhakika waweza, waweza kuniponya.
Ni sauti ya Israel Mbonyi, mwana wa Rwanda, mwana wa Kongo. Lakini kabla ya kutamba jukwani, kulikuwepo na majeraha ya moyo, mapito ya umaskini na siri nzito za familia. Je, kweli alihusiana na binti wa Kigogo? Je, kwa nini hakuwahi kuruhusu moyo wake uchezewe kwenye magazeti ya udaku? Leo tunafungua ukurasa wa maisha, ukurasa wa Israel Mbonyi bila kuficha chochote.
Nibeba mgongoni, waweza tuma neno la uzima libadilishe yote.
Katika kijiji kidogo cha Cyangugu, kusini mwa Rwanda, karibu na mpaka wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, alizaliwa mtoto wa kipekee Israel Mbonyi. Wazazi wake Pastor Jean Bosco Mboyanzaya Ngungu na mama yake Claudia Mkanguzi walimlea kwa maombi na uoga wa Mungu, wakisema umwana wa asyu azavaa maintoro ya imana, kwani mtoto wetu atakuwa shujaa wa Mungu.
Father, I pray for a favor, a favor from heaven, a true favor, a favor of being accepted, of being received, a favor of receiving, and a favor of being too sensitive to know and to understand you speaking to us.
Lakini si maisha yote ni baraka na nyota njema. Mauaji ya kimbari mwaka 1994 baina ya Wahutu na Watutsi yalikuwa bado hayajapona kwenye moyo wa taifa hili la Rwanda. Mtaa wa Kinyinya uliokuwa maskini ya familia yake Kigali ulionja hofu kama sehemu nyingine nyingi. Baada ya kipindi kigumu Kigali, familia ya Mbonyi Sayambu ilihamia Goma. Huu ni upande wa pili wa mpaka huko Kongo. Huko Israel ajifunza lugha mbili muhimu, akajifunza Kinyarwanda na Kikongo. Alivutiwa na sauti za wanamuziki wa Kinshasa waliokuwa wakipiga sebene mitaani. Sango Nzambe ni miongoni mwa hiyo miziki waliokuwa wakiipiga, kwa maana ya Mungu yupo, walikuwa wakisema. Alipokuwa mdogo alikuwa na ndoto kubwa. Hata marafiki zake wa utotoni, yani Jean Paul na Aime Uwase, walimshuhudia akisema umunzi umwenzamba ya zamamare, yani siku moja nitakuwa maarufu. Hao waliicheka ndoto ya Israel, hawakujua walikuwa mbele ya nyota anayechipuka. 2014 akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rwanda huko Kigali, Israel alirekodi wimbo wake wa kwanza Number 1, lakini wimbo huu haukupenya sokoni kama alivyokuwa ameutarajia.
Israel akafadhaika. Lakini mama yake, kama ilivyo kawaida ya kina mama, Mama Claudine akampa moyo mwanawe, akamwambia, Imana ifite kahunda zawe mwana wanje, yaani Mungu ana mpango na wewe mwanangu. Mwaka 2015 Israel akarudi tena studio akaimba wimbo Nina Siri. Wimbo huu ulipoachiwa, mitaa yote ya Kigali ilitetemeka, masoko, shule, makanisa, kila mahali wimbo ulisikika, Nina siri, nina siri, nina siri.
Sawa sawa sawa.
Huu ni wimbo wenye ujumbe wa matumaini ulioleta uponyaji kwa taifa la Rwanda, taifa lililojeruhiwa kwa miaka mingi, taifa ambalo lilikuwa na vita vya mara kwa mara, huku wakipigana baina ya Wahutu na Watutsi, makabila mawili tu yaliyo kwenye nchi ya Rwanda.
Nina uhakika waweza, waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu.
Kuanzia mwaka 2016 mpaka leo, Israel Mbonyi amewatumbuiza mamilioni ya watu kwenye majukwaa tofauti tofauti. Kwa mfano, ameanza na Mahoro Stadium kule Kigali, kisha akakwenda Serena Hotel Nairobi, hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika, yani Ulaya. Israel amewatumbuiza mamilioni. Aliwaalika marafiki wake wa zamani kama Jean Paul jukwani kwa furaha ya kuwa ndoto yake imetimia. Albamu yake kama vile Indashio, albamu ya Mbwira na albamu ya Jerusalema zilimfanya kuwa mfalme wa gospel Afrika Mashariki. Lakini si Rwanda peke yake iliyoimba kwa sauti za Mbonyi. Kule Bukavu na Goma vijana walikuwa wakiendesha bodaboda bado wakimwimbia Sokio yebi Yesu okobika, yaani ukimjua Yesu utaokoka. Katika jiji la Nairobi huko Kenya, makanisa ya mtaa wa Eastleigh na Kilimani yalipaza Mbwira bila hata kujali lugha, maana sauti yake iliguza mioyo ya Waafrika wote. Katika miji ya Paris, Brussels na Toronto, hii ya diaspora ya Kinyarwanda ilimwalika kwa matamshi ya kuvunja rekodi. Huko Toronto, Canada, alijaza ukumbi wa Meridian Hall. Zaidi ya watu 3,000 walikusanyika, baadhi wakilia, wengine wakikumbuka nchi ya mama, wakiimba kwa Kinyarwanda. Wakasema indasho yawe irashimisha, yaani salamu zako hunifurahisha. Marekani kwenye YouTube, wimbo wake wa Jerusalema ulivuka views milioni 10 kwa ushuhuda kutoka kwa wanawake wa Afrika Kusini, wanaume wa Kamerun na wachungaji wa Nigeria. Katika kila kona ya dunia, sauti ya kijana kutoka Zayangungu imekuwa ujumbe wa kimataifa. Mashabiki wake kama Dorcas Niegena wa London au Eime Uwimana wa Dallas wanashuhudia kwamba Mbonyi ni zaidi ya msanii, Ni sauti ya kizazi kinachotafuta tumaini katika giza la dunia. Na hata baada ya miaka 10 au 20, jina lake Israel Mbonyi litabaki kuwa gumzo la injili. Magazeti ya udaku ya Kigali yalianza kunong'ona. Je, Israel Mbonyi anatoka na Miss Rwanda 2017, yani Elsa Iradukunda? Kuna mahusiano ya siri na mtangazaji wa Radio 10, yani Clarisse Uwimana? Lakini Israel alikana wazi, akasema ndio mwana wa imwana sishobore kugora ibyo, yaani mimi ni mtoto wa Mungu, siwezi kufanya hivyo. Hata hivyo, sauti za mashabiki ziligawanyika. Wengine walimtetea, lakini wengine walimtuhumu kwa kiburi cha kisanii.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia maalumu, we ni chemchemu ya uzima.
Kutoka Nyangungu hadi Goma, kutoka Butare hadi Kigali, mtoto wa Rwanda aliyeshinda hofu ya vita, umaskini, kashfa na mapenzi na midomo ya dunia. Huyu ndiye Israel Mbonyi, mwana wa taifa, mwana wa dunia, ni mwana wa Mungu. Sauti yake imesimama kati ya vita na amani, kati ya kashfa na utakatifu. Kijana kutoka Nzayangungu hadi Canada, kutoka Butare hadi Texas, amesema ana siri moyoni. Mimi ni Collins March na hii ni Historia Fiche TV.
Nina historia maalumu, we ni chemchemi ya uzima.